Kumbuka, unapofanya jambo lolote, kabla hujalifanya, kinachofanya cha kwanza ni moyo.
Remember, as you're doing anything, before you do it, What does first is your heart.
Mwizi akija kuiba kwako,
A thief, when it comes to steal from you,
alafu akakuta watu wamemzuia kuiba, au atategemea hatapata mtu, akakuta mtu ameamka, akakimbia akarudi nyumbani kwake.
and realize there are people that oh, they would run away back to their homes.
Binadamu wanajua hajaiba, mbinguni alishaiba.
And a human will know that. But in heaven is counted as it is done already.
Kwani Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
Mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini?
Amezini.
Amegusa tu. Nisikilize. Amemgusa eh? Amembusu eh? Eh? Ametabasamu naye, amefanya nini? Ni kitendo kimefanyika. Hello?
Amen.
Moyo.
A heart.
Moyo.
A heart.
Mwambie jirani moyo.
Tell your neighbor a heart.
Una vyumba, una makochi, una kitanda,
It has rooms, has couches, has a bed.
Moyo ni nyumba kubwa kuliko jumba lolote.
A heart is a big house more than any other house.
Nyumbani kwako Mungu hawezi kutosha kukaa ndani ya nyumba yako.
At your home, God cannot be to stay in your home.
Lakini Mungu anasema, mimi Yesu na Baba na Roho tutahamisha makao, tutakuja kukaa moyoni mwako.
But God says, I, Jesus, and my Father and the Spirit will move or will come and stay in your heart.
Moyo ni jengo kubwa kuliko jengo lolote duniani.
A heart is a huge building, more than any other building in the world.
Linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemi chemi za uzima.
Guard your heart, because that's where the fountain of life comes from.
Right now is our time to